A significant divide has escalated within the Jamia Mosque community in Bungoma town over the construction of a new mosque expected to cost approximately 70 million Kenyan shillings after the previous structure was demolished for modernization. The divide has led to dispute among members, with some self-proclaimed leaders asserting their authority to manage the construction efforts. Take a look.
Kwa hivyo mimi kama kiongozi nasema kwamba naomba huyu ndugu yetu, hata mimi mpaka sasa sijamjua kwa kweli, kwa sababu aliomba kwamba hakutaka kujulikana, na alikuwa ametumia njia mzuri sana. Alitumia kijana wetu Suleiman Khomeini, akasema tafuta viongozi wa Jamia Mosque. Suleiman kweli alikuja pale Jamia Mosque, akatafuta viongozi, wakakaa kwa msikiti pale, wakakubaliana kwamba msikiti ijengwe. Walikuwa wamesema kwamba watajenga msikiti for 1 month. Walisema kwamba wako na everything. Walisema kwamba huyu mdhamini ambaye kwamba anataka kujenga msikiti amejulikana kwa serikali, atajenga msikiti bila kuwa na masharti. Sisi tukaitikia, tukatia mkono. Kwa hivyo vita kusema ati kwamba kuna mtu anapinga, kuna mtu kuchelewesha ndio imeendelea. Kwa hivyo tunaomba mdhamini huyo, tafadhali, alikhwa, ndugu yangu Muislamu, kama uko na kalima ya kweli, bila kuwa na unafiki, bila kuwa na urongo, njoo Jamia Mosque, onana viongozi ambao kwamba wako registered kwa Jamia Mosque.
Omba serikali ya kaunti imuite huyu ambaye anaitwa mfadhili, sababu yeye alipokuja msikitini ama alipotuma ajenti wake msikitini, alikuja kwa komiti ya msikiti, alikuja kwa viongozi halisi kuanzia kwa imam na komiti yake. Licha ya kwamba ilifanyika kwa haraka ubomozi bila public participation, ambapo pia Waislamu wanatulaumu kwa pakubwa kwamba mbona mfadhili alivunja msikiti bila public participation, bila nini, ndipo akwende kuanza kuchora plan, ambapo ni kinyume na ratiba. Ratiba nzuri ilikuwa ni plan ichore mwanzo kisha msikiti uvunjwe. Lakini sasa hao wametangulia kuvunja msikiti, ndio wanakwenda kuanza kuchora plan. Imetuletea shida msikitini, Waislamu wanahangaika mahali pa kuswali, matatizo ndio hayo yanazidi. Unaona sasa wale ambao sio viongozi kamili wana take opportunity to hijack the whole process kwa manufaa yao, ambapo hao ndio wale wamesumbua jamii ya Kiislamu kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu hata kabla ya msikiti kubomolewa walikuwa wanataka kunyakua hiyo ardhi, lakini sasa wanataka kutumia hii opportunity vile msikiti umeanguka chini ili kueneza ajenda yao ambayo Waislamu hawaipendi.
Tunamshukuru Bwana Sasita na Bwana Sasita yuko very right. Mimi ile kitu na ile ujumbe najaribu kumpitishia ni hii. Hiyo title deed ya msikiti ndiyo wanayo. Sawa sawa, wameshikilia hiyo title deed ya msikiti, lakini haina jina yao. Title deed ya msikiti iko very clear. Imesema Bungoma Muslim Association, the proprietor is Bungoma Muslim Association in bracket Jamia Mosque.
As trustees.
Kindly tunamuomba atafute viongozi wa Jamia Mosque na atafute viongozi wa Bungoma Muslim Association, aone kama kuna mwanachama mmoja ambao walikuwa wanapiga kelele mbele ya ofisi yake kama watapatikana hapo mahali. Ajaribu afanye hiyo uchunguzi, ndio hili hata akisign document yoyote ambayo ataletewa, be it approve hiyo plan ya msikiti, ajue mtu ambaye amemletea ni genuine.